La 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 la. Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri. Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Sisi tu tayari kujitolea, dini yetu nzuri kuitetea, yenu mashauri tutasikia, tunalo kariri mje pamoya, tunalo kariri mje pamoya.
Sisi tu tayari kujitolea, dini yetu nzuri kuitetea, yenu mashauri tutasikia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa bado tuko katika eneo la Likoni na hapa tuko katika Maji Safi Comprehensive School, na hapa tuko Maji Safi Comprehensive School na tuko hapa kwa ajili, ndugu zangu watazamaji wa bila hasa Waislamu, kuwahabarisha nyinyi ya kwamba shule hii mnayoiona ni shule ambayo imebeba wanafunzi takriban 1400 na watoto wa Kiislamu hapa ni 800, lakini la kusikitisha ni kuwa wakitaka kuswali hawana mahali pa kuswali, ni mpaka watoke nje ya shule kama hii na waende sehemu za mbali. Baada ya kuwa tayari hapa tuko na msikiti, lakini msikiti wenyewe wasikitisha, ni kama unavyoona katika video zetu ni kuwa sakafu inavuja, na pia kuna sehemu hii ambayo ni ya kutawadha pia hawajaweza wenyewe yani kuitengeneza. Sheikh Fuad onyesha hii. Ni sehemu kwamba imeandaliwa hii kwa minajili ya kutawadha. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wetu wapendwa, gharama ya sakafu na ya kutengeneza sehemu kama hii ni shilingi 110,000. Kwa hivyo shilingi 110,000 tutaweza ni kutengeneza sehemu hii ya kutawadha, na pia tutaweza kuweka mabamba katika msikiti wetu, na itakuwa ni sababu ya kuweza kuuboresha msikiti wetu na watoto wetu kuweza kuswali. Ni jambo la kusikitisha, nyumba ya Mwenyezi Mungu yani imekuwa ni kharab, yani imekuwa ni jumba gofu, ambapo kwamba hata watu walioko karibu na maeneo kama hayo huwa wakiswali hapa wakati tunapokuwa msikiti yani unafanya. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wetu wapendwa, shilingi 110,000 si pesa nyingi kwa ajili ya kuitengeneza na kuiboresha nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbali ya hapo pia wanahitajia kisima, kisima hawana. Kwa hivyo pia tukipata mfadhili wa kuweza kuwachimbia kisima, basi pia tutafurahi zaidi. Na msikiti ni maji, maanake msikiti afa watu waswali, na kuswali watu hawezi kuswali bila ya kutawadha, na huwezi kutawadha bila ya maji. Ndiyo tumeambiwa ukikosa maji utayamam, lakini ni mpaka tu hatuko sisi Waislamu hapa duniani, hatuko wenye senti, ndipo hapo watu wafanye nini? Watayamam. Ikisha kuwa tuko sisi na senti tuko nazo, basi itakuwa ni lazima sisi yani tujitahidi tuhakikishe tumeweza kuwachimbia kisima, na kabla ya mwezi mtukufu Ramadhani tuone msikiti unang'ara, tuone watoto wetu wanaswali hapa hapa, na tuone majirani walioko karibu na shule kama hii wanakuja kuswali hapa, na msikiti wetu uwe unang'ara. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum. Na tuko na mwalimu mkuu wa shule kama hii, inshallah na yeye atatuelezea.
Mwalimu mkuu.
Naam, salamu alaikum. Mimi ni mwenyekiti wa halmashauri ya shule hii, na ambayo shule hii ina watoto zaidi ya 1400, asilimia 80 ambayo ni takriban zaidi ya 800 ni Waislamu. Kwa hivyo kitu tunachokiomba ni kwamba tuhuishe hii nyumba ya Mwenyezi Mungu ili watoto waanze kuingia katika hali ya nzuri ya kiimani, kwa sababu maeneo yetu, mazingira yetu yameharibika, kwa sababu watoto ndio Waislamu watakoshika bendera kesho. Inshallah basi tukavyokuza katika njia sahihi, tuna hakika dini ya Mwenyezi Mungu itasonga mbele inshallah. Shukrani.
Hapo nilikuwa nauliza una muda, yani muda kiasi gani yani msikiti uko katika hali hii?
Sasa ni takriban zaidi ya miaka 2, kwa sababu mimi nilipoingia niliupata hali hii wakati wale waliokuwa nyuma wajua kila mtu ana imani yangu, waliokuwa nyuma kwa imani yake si hii, kwa hivyo hakuweza kulifikiria hili. Lakini mimi kama Muislamu na kiongozi hapa siwezi kuwa kesho ni usimamizi ama uongozi ni dhamana, na kesho nitaulizwa uliuona msikiti mbona hukufanya jitihada? Sasa jitihada yangu ni kwamba ni kutafuta watu ambao wanaweza kubadilisha tu taswira na hali ya kwamba kesho tuseme watoto wanaswali katika msikiti wao ndani ya shule yao inshallah.
Basi inshallah na imani kabla Ramadhani wako watu ambao wataguswa na jambo kama hili na itakuwa ni sababu msikiti wetu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.